Ni lini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamua kufunga safari ya Taif?
Mara miaka 10 baada ya kupata utume.
Nani aliyemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Taif?
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu.
Eleza umbali wa mji wa Taif kutoka Maka.
Kilomita 86.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi katika mji wa Taif?
Siku 10.
Kaa siku 10.
Sawa na sheria ya Uarabuni, mtu akitoka mji wake hawezi kurudi bila ruhusa wenyeji. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Maka kwa dhima ya nani?
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuulizana maswali na majibu kuhusiana na dini tukufu au dini yetu ya Kiislamu, mambo hasa yanayohusu sira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nipo na wanafunzi wawili ambao watajitambulisha majina yao.
Kwa majina yetu Abdalla Habibu kutoka tawi la Kisesa.
Majina ya Abubakar Muhammad kutoka tawi la Itilima.
Taja jina la mtumwa aliyepewa uhuru na Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye Mtume alimteua kuwa amiri jeshi la Kiislamu.
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu.
Toa tafsiri ya kauli ya Bi Aisha, qulu innahu khatamul anbiyaa wala taqulu la nabiyya ba'da.
Semeni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khatamul anbiya na msiseme hakuna nabii baada yake.
Ukiwa umesahau kusoma bismillahi ukiwa umesahau kusoma bismillahi wa ala barakatillahi kabla ya kula na umekumbuka wakati unaendelea kula, utasoma nini?
Bismillahi awallahu wa akhiruhu. Kwa jina la Allah mwanzo wa kula na mwisho wake.
Ni nani miongoni mwa makhalifa aliyeagiza Qur'an tukufu ijaladiwe katika mfumo wa mashaf?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Khalifa gani aliagiza zisambazwe nakala za Qur'an tukufu katika nchi mbalimbali?
Hazrat Usman radhiallahu.
Makafiri walikuwa wanatumia mbinu gani kumzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya mahubiri?
Alikuwa anamwekea takataka katika nyumba yake, wakati mwingine alikuwa anamwekea mawe katika nyumba yake, wakati mwingine alikuwa anamwekea miba katika njia yake, na akipita anamsema sana.
Mtume na wafuasi wake walitengwa na makafiri katika bonde la Abi Talib karibia miaka 3. Nani aliyejaribu kuwatoa?
Hasham bin Amr.
Qusay bin Kilab alijenga nyumba itwayo Darun Nadwa. Watu wa Maka walikuwa wanaitumiaje?
Walikuwa wanafanya mikutano muhimu na kushauriana pamoja
Watu wa Maka walishauriana wapi ili wamuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
katika Darun Nadwa.
Makafiri wa Maka walipofanya njama nyingi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili asifanye mahubiri, alienda wapi?
Alienda katika mji wa Taif kufikisha ujumbe wa Allah.
Ni lini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamua kufunga safari ya Taif?
Mara miaka 10 baada ya kupata utume.
Nani aliyemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Taif?
Hazrat Zaid bin Harith radhiallahu anhu.
Eleza umbali wa mji wa Taif kutoka Maka.
Kilomita 86.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi katika mji wa Taif?
Siku 10.
Kaa siku 10.
Sawa na sheria ya Uarabuni, mtu akitoka mji wake hawezi kurudi bila ruhusa wenyeji. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Maka kwa dhima ya nani?
Aliingia kwa azima ya kafiri mmoja aliyekuwa Msamaria mwema ambaye anayeitwa Mutam bin Adi.
Baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba Wasiojua masala fulani walikuwa wanakuja kwa nani kuuliza?
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha.
Miongoni mwa wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani alikuwa anajua mambo ya dini kuliko wake wengine?
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha.
Taja jina la mtumwa wa Mtume aliyemuita mwanaye.
Hazrat Zaidi bin Harith radhiallahu anhu.
Watu wa Madina walipokuja kusilimu mara ya kwanza, yani hao watu wa Madina walipokuja kusilimu mara ya kwanza, tukio hili linajulikana kwa jina lipi?
Bayat Ukba Ula.
Katika Baiat Ukba Ula, wa Madina wangapi walisilimu?
12.
12.
Watu wa Madina walipokuja kusilimu mara ya pili, tukio hili lilijulikana kwa majina gani?
Bayat Ukuba Thania.
Katika Baiat Ukba Thania, wa Madina wangapi walisilimu?
70.
Taja majina ya viongozi wa Madina walioleta watu 70 ili wasilimu katika Baiat Ukba Thania. Soma hadithi moja kwa ajili ya masahaba.
Ashabi kanujumi fabi ayyi muktadatim ihtadatim.
Toa tafsiri ya ashabi kanujum bi ayi muktadaitum ihtadaitum.
Masahaba wangu ni nyota, basi mtakayewafuata ataokoka.
Katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, alikaa siku 14 mjini Kuba. Alikaa nyumbani kwa nani?
Sahaba mmoja aitwaye Hazrat Kulsum radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina, mwanzoni alikaa nyumbani kwa nani?
Hazrat alikaa kwa sahaba mmoja aitwaye Hazrat Abu Ayubu Ansar radhiallahu anhu.
Makabila gani ya Ansar yalikuwa yanaishi wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina?
Auras na Khazraj.
Makabila gani ya Mayahudi yalikuwa yanaishi wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina?
Makabila matatu: Banu Kainuka, Banu Nadhir, Banu Quraiza.
Yaume Furqan, siku ya pambanuo, ni siku gani?
Ni siku ambayo vita vya Badri vilitokea.
Mapatano ya Hudaibia ni nini?
Ni mapatano yaliyotokea kati ya makafiri wa Maka na Waislamu wa Madina mahala paitwapo Hudaybiyah mnamo mwaka 6 Hijiria sawa na 628 AD.
Kabla ya mapatano ya Hudaibia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma nani kama balozi huko Maka?
Hazrat Uthman Ghani radhiallahu anhu.
Katangaza rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi Mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.